Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Still tuko kwenye road trip na tumestop somewhere hapo kwa ajili ya kuweka sawa. Niko na Raymond Mshana, inakuwaje bro?
Poa, inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Mungu anasaidia.
Mission yangu.
Dua yani. Dua kabisa, niambie.
Nice. Wewe ni moja kati ya watu ambao wanatengeneza timu ya Wasafi kwa upande wa media. Tuambie mmejipangaje kuhakikisha Wasafi Festival kwa mwaka huu inakuwa poa dope kuliko hata ile ya mwaka jana.
Siku zote kitu cha kwanza tunakuwa tunaona vitu vingi ambavyo hatuvifahamu. Kwa mwaka jana tumejifunza vitu vingi sana, kwa mwaka huu tumevirekebisha vyote. Kwa tunawaambia katika kila mkoa husika ambao kama Wasafi Festival tutaenda, tutajitahidi kuleta vitu vipya kama tunavyojua stage mpya, swala la music, my MC sasa hivi tumebadilisha pia. Kuna baadhi ya programs ambazo tumezipanga jinsi ya upandaji wa wasanii, my MC watavyopanda, short and tall kama kawaida, tutawakilisha mwanangu Jonijo, kuna mtu imara, sijui umeelewa eh? Kwa kuna vitu fulani ambavyo mwaka huu tumeviongeza kuweka chachu, kuweka utamu zaidi ili watu waweze kunini kupata ile ladha kamili ya Wasafi Festival ya mwaka huu hapa 2019.
Mwaka jana ulikuwa unashika kipaza wewe pamoja na Mbaba kwenye baadhi ya mikoa, na kuna baadhi ya mikoa ulikuwa unawachia kabisa washikaji wanafanya, alafu unakuja unagusa tu kidogo. Mwaka huu ikoje kwako? Utakuwa the main host?
Kwa main host sitaki nidanganye kwa sababu hii ni fursa kwa kila kijana ambaye yuko pale Wasafi Festival, ni fursa kwa ma MC wetu kwa sababu tunawafanyia pia branding. Nikisema niwe the main host wa show nzima nitakuwa nashindwa kugawa mashavu kwa watu wengine au vipi? Kwa tunachokifanya ni kunakuwa na ratiba kamili kwamba muda huu anapanda Raymond Mshana labda na Mbaba wanakiamsha, ukitoka muda huu anapanda Mtu Imara, kutoka muda huu anapanda Jonijo na Alia labda na Calypso. Kwa tunataka kuweka platform kwa kila presenter wetu aweze kuonja ile jukwaa la Wasafi Festival na pia aweze kupata platform ya kuweza kukuza kipaji chake. Kumbuka sisi tushafanya sana na kina Mbaba, umeelewa, kina Jonijo anakuja new era hii hapa, inabidi tuwape tena vijiti nao wakimbize hizi mbio za burudani. Yes.
Pengine wewe una experience zaidi kwa sababu umetokea Clouds, na Clouds pia mlikuwa mnasimamia Fiesta na nini, na ilikuwa pia ni moja kati ya show kubwa now time. So this time ni shows nyingine tu zinaongezeka ili kuendelea kukuza burudani kibongo bongo. Point ya msingi sasa, mimi nitamani kufahamu kuna utofauti gani kati ya Wasafi Festival na Fiesta kwa experience ambayo wewe uko nao, kwa sababu umeplay part kote.
Tofauti obviously lazima iwepo. Kuanzia ukiangalia maandalizi, wao wana promotion zao kama kawaida, na sisi kama Wasafi pia tuna promotion zetu. Kumbuka wao walishaanza. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wanavifanya, lakini sisi kama ambao tumekuja wageni hatutaki kukopi na kupaste vitu vyao. Kwa hiyo sisi tutakuja na vitu vyetu kama sisi ili tusiweze kuwa sawa na wao. Sijui umeelewa eh? That's why nasema kwamba huku sisi kama Wasafi Festival tuna vitu vipya kwa sababu tushajifunza vingi kutokana na wenzetu walivyovifanya. Wanasema kwamba huwezi kufanya kitu kikawa perfect 100% au vipi? Kwa baadhi ya mapungufu yao sisi tunaangalia and then tunayafanyia kazi and then we move on like that.
Juzi nilikuwa nimekaa na washikaji kitani tunasikiliza tangazo lako la Wasafi Festival. Afu washikaji wakasema da, Sam Mwamba anaua sana. Bana, huwa una take time gani ku create ile kitu watu watoke waseme this is dope?
Bwana, mimi inategemea na siku. Kuna siku nakuwa na mizuka, unajua moods eh? Hata msanii anapoenda studio kuna siku ana mood ya kuandika hit song, kuna siku nyingine hana mood, hata kama producer labda anampa beat kali na vitu kama hivyo. Kwa mimi si inakuwaga ni moods. Kama ile tangazo la Kombinda Ingani nilikuwa na mood, yani nilikuwa na moods fulani hivi za kufanya kitu fulani cha tofauti. Kumbuka mimi nishafanyaga hivi vitu eh. Kwa lazima uweke utofauti pindi na wapo unapoenda sehemu mpya. Kwa hiyo ni moods ambazo zinanikuta na ma vibe tu, unajua katika burudani ma vibe yetu yale akisha kukolea nini basi kushawashiwa mic, unaandika zako script kali, una split zako kwa sauti.
Nani ana produce matangazo ambayo unayafanya?
Da, bonge moja la swali. Kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Oxy, Selector Oxy. Huyo ndo producer wangu, lakini ni vizuri niwaambie kwamba mimi napenda direct pia. Umeelewa? Sio tu kufanya sauti na kuandika script. Mimi napenda na kufanya tangazo langu nikae na producer wangu hapa na hapa, kwamba fanya hivi hapa nikate. Hapa unaweza kuingia mjini ukaona shanga mataa, alafu sometimes unaweza kuingia mjini kwa Masaki. Sijui umenielewa eh?
Hey, Ray, mimi na maswali mengi sana kupiga na wewe. I guess tukifika tukatulie tutaongea zaidi. Leo tumalizie na hili hapa. Kulikuwa kuna stories kwamba wakati unatoka upande wa pili ambako ulikuwepo uliondoka vibaya, so hamna maelewano mazuri kwa sababu mrushiana pia maneno yasio mazuri pia. Hizi stories zilienda viral. Let's clear the mess.
Kiukweli mimi sikuondoka vibaya. Mimi niliondoka kiofisi kabisa, hata ofisi nafahamu hilo.
Barua, taratibu zote ambazo zinatakiwa zifuatwe za kama taasisi nilizifuata. Kusema labda kutupiana maneno, msidhani kama ni kweli, labda ni fikra za watu tu ambao labda umeona, lakini mimi sijawahi kutupiana maneno na taasisi yoyote wala mtu yoyote yule wa kampuni yoyote haswa ya burudani, kwa sababu bro, kuna leo na kesho. Unapokuwa unanyia kambi mahali, unajua maisha yetu haya, nenda rudi nenda rudi. Kwa mimi sina bifu na taasisi yoyote, hata nilipotoka nimetoka vizuri kabisa. Yaani kiukweli kabisa sijawahi kugombana na taasisi yoyote. Hayo maneno labda kama alikuwepo mimi sikuwahi kuyasikia.
More to come bana, tukikutana tutapiga story nyingi zaidi, lakini kwa hapa asante sana kwa time yako.
Asante sana, dua.